Katika historia ya mashujaa waliowahi kutokea katika ulimwengu wa zamani wa Kigiriki, huwezi kumsahau shababi na mwanaume wa shoka aitwaye Perseus, kijana aliyeingia katika listi ya vidume waliowahi kuonyesha ujasiri wa hali ya juu sana na kufanya matukio yaliyobaki kuzungumziwa mpaka kesho. Hadithi ya Perseus haikuanza vizuri sana kama ilivyo kwa mahodari wengine waliozaliwa katika familia za kifalme na kufundishwa mbinu za kivita pamoja na uongozi wakiwa hekaluni. Miaka ya nyuma sana kabla ya Perseus kuzaliwa, alikuwepo mfalme mmoja aliyeitwa Acrisius, aliongoza jiji lenye nguvu liitwalo Argos. Licha ya kupendwa na wananchi wake, mfalme Acrisius alikuwa akiishi katika mawazo makali sana, kwani mpaka anafika uzee hakuwa amepata mtoto wa kiume ambaye angerithi ufalme wa Argos. Mfalme huyu alikuwa na mtoto wa kike tu ambaye yeye mwenyewe hakupenda mtoto huyo awe malkia, kwani endapo mtoto huyo atarithishwa umalkia, basi itamlazimu kuolewa na mwanaume atokaye katika ukoo mwingine, hivyo ufalme utahama kutoka kwenye ukoo mmoja na kwenda kwenye ukoo mwingine, kitu ambacho Acrisius hakutaka kitokee, kwani alitaka ufalme huo uendelee kubaki katika ukoo wake. Kutokana na hilo, mfalme huyo alihitaji sana mtoto kiume, ila kila alichofanya hakikuonekana kuzaa matunda. Hivyo ikabidi aende katika hekalu la Delphi ambalo watu wengi huenda kupata ushauri na utabiri juu ya mambo yao. Lakini ushauri na utabiri aliopata mfalme Acrisius ulizidi kumchanganya sana. Aliambiwa, hata ufanye nini, huwezi pata mtoto wa kiume, na haijalishi utajificha sehemu gani, hatima yako ni kuuawa na mjukuu wako tu. Habari hii haikuwa njema kwa mfalme. Amua kufikiria afanyeje ili kuepusha utabiri huo. Kwa kuwa mfalme alikuwa na binti mmoja tu aitwaye Danae, basi akamchukua binti yake huyo na kumfungia katika moja ya minara mirefu sana ili asiweze kuonana na mwanaume yoyote, na akapata mimba. Danae alihuzunika sana na akawa akiomba kwa miungu mbalimbali ya wakati huo ili imsaidie na awe huru. Zeus, mfalme wa miungu yote, akasikia maombi ya Danae, lakini pia akaanguka penzini mwa mwanamke huyo. Akaamua kumsaidia kwa namna aliyoona inafaa. Zeus akajibadilisha kuwa mvua ya dhahabu ambayo ilipenya katika kuta za mnara huo na maji yakadondoka katika mapaja ya Danae. Na kwa namna hiyo Zeus akafanikiwa kumpa mimba Danae. Mfalme aliposikia kuhusu kuzaliwa kwa mjukuu wake, alikasirika sana na kumshutumu kaka yake kuwa ndiye aliyempa mimba binti huyo ili aje auchukue ufalme huo hapo baadaye. Kutokana na hilo, mfalme aliamua kumpa adhabu binti yake na mjukuu wake. Akawachukua na kuwaweka kwenye kimtumbwi kidogo sana, kisha akawaweka baharini wasukumwe na mawimbi, na akadai kuwa miungu haiwezi kumpa adhabu kwa kumwadhibu binti yake huyo na mjukuu wake, kwani hajawaua, ila kama hatima yao ilikuwa ni kufa katika kimtumbwi kidogo baharini. Lakini hii haikuwa hatima iliyopangwa na miungu juu ya Danae na mtoto wake kichanga kufia ndani ya bahari ndani ya kimtumbwi kidogo. Mungu aitwaye Zeus akamwagiza mungu wa bahari aitwaye Poseidon akiongoza kile kimtumbwi mpaka sehemu ya nchi kavu ambapo Danae na kitoto chake watapata kukutana na mvuvi aliye na upendo aitwaye Dictys. Kama mfalme wa miungu Zeus alivyopanga ndivyo ilivyokuwa, kwani Danae na mtoto wake hawakuzama katika bahari mpaka pale walipokutana na mvuvi Dictys ambaye alikuwa kama baba wa kambo kwa mtoto ambaye baadaye walimpa jina Perseus. Perseus alizidi kukua akilelewa na Danae na Dictys, na kijana huyu alikuwa jasiri na mwenye nguvu sana. Siku moja katika jumba la ufalme ambapo Perseus na mama yake walikuwa wakiishi baada ya kufukuzwa na mfalme Acrisius, kulikuwa na sherehe kubwa sana. Dictys, baba wa kambo wa Perseus na familia yake, wakaalikwa kujumuika katika sherehe hiyo. Mfalme akavutiwa sana na urembo wa Danae, mama yake wa Perseus, lakini akagundua kuwa mwanamke huyo alikuwa akilindwa kila mara na mwanaye ambaye alikuwa na wivu sana juu ya maisha ya mama yake aitwaye Perseus. Watu walioalikwa wakaanza kupeleka zawadi zao kwa mfalme. Matajiri wakapeleka zawadi za thamani sana mbele za mfalme, na ilipofika zamu ya Perseus, alitoa ahadi ya jambo ambalo liliwashangaza watu wengi sana. Perseus akamweleza mfalme kuwa hakuwa na uwezo wa kumpa vitu vya thamani kama wafanyavyo matajiri, bali yeye atamletea kichwa cha kiumbe aliyesifika kwa kuua watu na kuwageuza mawe aitwaye MEDUSA. Jambo hili liliwashangaza na kuwagopesha wengi sana, kwani MEDUSA alikuwa Tishio kwa falme mbalimbali. Wengi waliojaribu kumuinda ili wamuue walipatwa na majanga makubwa sana. Hivyo Perseus kutoa ahadi hiyo mbele ya mfalme ilikuwa ni jambo zito sana, na si kwa wananchi tu, bali hata mfalme. Mfalme akataka kukataa ahadi hiyo ya zawadi kutoka kwa kijana Perseus, lakini wazo likamjia, kwa kukubali zawadi hiyo ya Perseus, basi atakuwa amemwondoa kijana huyo karibu na mama yake, hivyo itakuwa rahisi yeye kumpata Danae, mama yake Perseus. Basi mfalme akakubali ahadi ya zawadi kutoka kwa Perseus, ambayo ni kichwa cha Medusa. Akamwonya Perseus kuwa asirudi mikono mitupu bila zawadi hiyo, kwani atakutana na adhabu kali sana. Kwa kuwa Perseus alikuwa ni mtoto wa mungu Zeus, hivyo akapata msaada kutoka kwa nduguze ambao ni miungu. Hermes ambaye alikuwa ni messenger wa miungu alikuwa akijua kila njia ya kufika mahali popote, hivyo akamsaidia Perseus kuweza kujua ni sehemu gani ataanzia katika kumsaka Medusa, kwani kiumbe huyo hakuwa na makazi maalum. Lakini pia kwa upande mwingine, Athena ambaye ni mungu wa hekima akampa Perseus vazi lake ili iwe ulinzi, na Hermes messenger wa miungu akashikilia nafasi ya kumpa uelekeo na maeneo ya kuwafikia watu wanaojua alipo Medusa. Ilifahamika kuwa kuna wazee watatu ambao hawatokufa wanafahamu alipo Medusa, kwani walikuwa ni nduguze. Wazee hao watatu walikuwa wakitumia jicho moja kuona, kila mmoja kwa wakati aliyotaka kuangalia jambo fulani. Hivyo Perseus baada ya kufika katika pango la Glee, ambapo ndipo walipokuwa wakiishi wazee hao, alifanikiwa kuwapokonya jicho hilo na kuahidi kuwarudishia endapo atamweleza alipo Medusa. Kutokana na kuwa walikuwa wakilihitaji jicho hilo, hawakuwa na budi bali kumweleza Perseus juu ya mahali alipo Medusa. Perseus akazidi kusonga kuelekea eneo alilopo Medusa, na wakati huo alikuwa na vifaa alivyopewa na miungu ili vimsaidie. Kofia ya chuma iliyotoka kuzimu ambayo ilimsaidia kutoonekana na kiumbe chochote. Viatu vya Hermes, messenger wa miungu. Viatu hivi vilimsaidia kutembea bila kujulikana kama amepita, na kimfuko kidogo ambacho alitakiwa kukiweka kichwa cha Medusa kwa uangalifu. Alipokaribia katika pango alilopo Medusa, messenger wa miungu aitwaye Hermes alidai kuwa hataweza kumsindikiza Perseus mpaka ndani, badala yake akampa upanga mkali uliotengenezwa kiustadi. Wakati akiwa katika mlango wa pango analoishi Medusa, Perseus aligundua kuwa kuna nguva wawili waliokuwa wakilinda mlango wa Medusa, lakini kwa msaada wa kofia kutoka kuzimu na viatu vya messenger wa miungu, Perseus hakuweza kuonekana na viumbe hao wawili. Wakati akiingia katika pango la Medusa, Perseus alishangaa kuona sanamu za mawe za mashujaa mbalimbali waliokuwa wakijaribu kumwinda Medusa bila mafanikio. Hofu ikaanza kumwingia Perseus, na baada ya kukumbuka kuwa jukumu hilo hakutakiwa kulikwepa, basi akajipa moyo. Licha ya kutishwa kwake, Perseus alifanikiwa kumuua Medusa na kukata kichwa chake, na kwa uangalifu mkubwa Perseus alikiweka katika mfuko na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Baada ya kusafiri kwa muda mrefu sana, Perseus alipita katika mji mzuri na akaamua kupumzika kwa muda. Mji huo ulikuwa mzuri sana na ndipo lilipokuwa likipatikana jitu kubwa liitwalo Atlas. Jitu hilo lilipewa adhabu ya milele ya kulishikilia anga ili lisianguke. Perseus alitamani kupewa mapokezi mazuri, hivyo akaamua ajitambulishe kuwa yeye ndiye shujaa aliyemuua Medusa. Lakini Atlas hakuipokea habari hiyo ya Perseus kama jambo la kweli. Akakasirika sana na kumuuliza Perseus, "Je, umeniona ni mjinga kiasi gani? Hakuna binadamu yeyote anayeweza kumuua Medusa." Perseus alipata hasira kali kutokana na maneno ya Atlas, hivyo akataka kumthibitishia Atlas ukweli wa kile alichokisema. Hivyo akatoa kichwa cha Medusa katika mfuko na kumwonyesha Atlas. Baada ya Atlas kukitazama kichwa hicho cha Medusa, papo hapo akageuka kuwa mlima mkubwa sana uitwao Atlas, ambao vilele vyake vinashikilia anga. Inaaminika milima hii ya Atlas ya dunia sasa ndiyo iliyotokana na Perseus kumwonyesha kichwa cha Medusa jitu hilo liitwalo Atlas. Perseus akaendelea na safari ya kurudi nyumbani. Alikuwa na shauku kubwa sana ya kuonana na mama yake, lakini pia kuonana na mfalme ili ampe zawadi aliyomwahidi. Wakati akiwa njiani, alipata taarifa kuwa mfalme huyo alimchukua mama yake kwa nguvu na kuishi naye katika hekalu lake kimabavu, huku akimtesa sana. Hivyo Perseus akajipanga kumwangamiza mfalme huyo. Kwa msaada wa Dictys ambaye ni kaka wa mfalme huyo, mama yake Perseus alifanikiwa kutoroshwa na kupelekwa katika maficho ya hekalu la Athena.
Mfalme aliposikia juu ya ujio wa PESIUS na akijua kile alichokifanya dhidi ya mama yake, mfalme aliamua kuandaa jeshi kubwa sana ili kumkabili PESIUS. Lakini pia wakati huo PESIUS alikuwa ni shujaa aliyesifika kila mahali. Sifa zake zilienea katika falme mbalimbali. Hivyo ilikuwa rahisi sana kwa PESIUS kuweza kupata jeshi litakalomsaidia. Baada ya kufika, vita kati ya jeshi la mfalme na jeshi la PESIUS ilipigwa vikali sana. Na baada ya jeshi la PESIUS kuzidiwa, shujaa huyu akawaambia wanajeshi walio wake wafumbe macho. Kisha akatoa kichwa cha MEDUSA na kuwaonyeshea wanajeshi wa mfalme pinzani. Papo hapo walikauka wote na kuwa masanamu ya mawe. Na baada ya kumkamata mfalme akiwa amejificha, PESIUS alimfanyia vivyo hivyo, akamwonyesha macho ya MEDUSA, kisha mfalme akageuka sanamu. Baada ya kusikia juu ya matendo ya PESIUS, mfalme Acrisius, babu wa PESIUS, alifadhaika sana juu ya hilo, kwani alijua kuwa lazima PESIUS ataenda kulipiza kisasi juu ya yale aliyowatendea, kwa kuwa huo ndio ulikuwa unabii aliopata katika hekalu la Delphi kuwa hatima yake ni kuuawa na mjukuu wake. Hivyo mfalme Acrisius akaamua kukimbia na kuuacha ufalme. Lakini nia ya PESIUS haikuwa kulipiza kisasi kwa babu yake. Badala yake aliendelea kuwa shujaa aliyealikwa katika falme mbalimbali na alipenda sana kushiriki katika michezo. Siku moja PESIUS akiwa katika mchezo wa kurusha tufe, alirusha tufe hilo pembeni, na bahati mbaya tufe hilo likampiga mzee aliyekuwa akitazama mchezo huo, na baada ya kumtazama walimtambua kuwa mzee huyo aliyefariki alikuwa ni Acrisius, babu yake PESIUS, mfalme aliyekimbia ufalme kuhofia kuuawa na mjukuu wake. Na baada ya hayo kutokea, utabiri kutoka hekalu la Delphi ukawa umetimia. Mfalme huyo akawa ameuawa na mjukuu wake ambaye ni PESIUS. Na baada ya hayo, PESIUS aliendelea kuwa shujaa aliyependwa na wengi. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata stori mbalimbali kutoka katika nadharia za Kigiriki, yaani Greek mythology.